Kwa hivyo Mungu ametenda mema. Nataka kuwazungumzia dada na ndugu katika Kristo Yesu leo hii katika jambo la kuachilia mambo mengine ndani ya moyo wako. Haleluya! Kuachilia mambo mengine ndani ya moyo wako, mambo machungu. Bwana asifiwe. Mambo ambayo yalipita, mambo ambayo yalifanywa, mambo ambayo ulitendewa na watu fulani. Haleluya. Najua ni mambo machungu sana, lakini kile nakwambia leo hii, kile Mungu ambacho amekuwekea, Bwana asifiwe, kile kitu ambacho Mungu amekuwekea, na tusikizane vyema, si cha wakati uliopita, ni cha wakati ujao. Bwana asifiwe. Wajua kuna watu hapa au baadhi ya watu wengi uishi wakati ule umepita. Bwana asifiwe. Bado hata dakika hii kuna watu wako mambo yale yalipita. Mungu anasema kile ako nacho ndani yako si kuhusu yale yameshapita, ni yale yatakayokuja. Kwa ajili hata maandiko yamekuambia vema, siku zako za mwisho za kumalizia zitakuwa nzuri kuliko zile za mwanzo. So God does not live in the past. Amen. Mungu haishi kwa ule wakati na nyakati zile zimepita. Mungu ni wa nyakati zile zinakuja. Bwana asifiwe. Kuna jambo nzuri kwako. Haleluya. Ako na jambo nzuri kwako, hata katika uhusiano wako nyumbani kwako na marafiki zako na ndugu zako. Bwana asifiwe. Mic moja ishuke. Kuna mic iko hapo, kuna hiyo vibration. Bwana asifiwe. Kuna hiyo jambo ambalo tunaangalia. Ako na jambo nzuri yako katika hata uhusiano wako ndani ya nyumba yako. Ako na kitu kikubwa zaidi hata kupita kile kinakuogofya, kile kinakuhuzunisha. Vile tulikuwa unasema ugonjwa wangu na mambo yangu, matatizo yangu, lalama zangu. Bwana asifiwe. Ako na mambo mazuri anayokuwazia. Bwana asifiwe. Na mambo haya nimeyaleta kwa ajili tuondoke katika ile njia ya kuishi pale pale tulitokezea. Bwana asifiwe. Upige hatua nyingine jipya. Upige hatua. Haijalishi kama maisha yako umekuwa kama a failure, yani kama mambo yako yote ukifanya yanaporomoka, yanaporomoka, sasa uko ukiishi tu hapo. Kuna kusimama na kujikumuta mavumbi na kuangalia mbele. Bwana asifiwe. Manake mahali wewe uangukapo sipo uketipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali uangukapo sipo uketipo. Haleluya. Mambo ya kuogopa kwako na mambo ya ile unakuwa nazo, paka umekuwa na ulcers, paka hata umekosa marafiki, yatokana na fikira na mawazo yako. Na Mungu amekuwazia mambo mema na mazuri. Kile kiko katika store za Mwenyezi Mungu, maghala ya Mwenyezi Mungu. Sisi ndio hatuitishi katika ile njia na namna inayofaa. Bwana asifiwe. Ukiwa msichana, ukiwa kijana, haleluya. Ukiwa msichana, ukiwa kijana, mwanaume au mwanamke, kila mmoja wetu ana fikira na mawazo. Siku zangu zitaishi, zitakaa namna gani? Ukiwa kwa Bwana Mungu amekuwekea mambo yako katika store. Kitabu chako amekiandika kutoka mwanzo hadi tamati. Bwana asifiwe. Hakuna mtu toka ndani ya tumbo la mamake akiwa ni tajiri. Hakuna mtu Nitazaa nini, lakini Mungu anajua. Bwana asifiwe. Hata wewe unapozaliwa ukiwa kijana, hakuna mtu kupangia ndoa yako. Hakuna mtu kupangia ndoa yako. Hata mwanaume hakuna kitu mtu ukupangia. Bwana asifiwe. Mambo haya yote huwa imepangwa na Mwenyezi Mungu, vile utakavyoenda, vile utakavyoishi, hata kama utatukanwa leo hii, hata uitwe ngware. Bwana asifiwe. Bwana haleluya. Hata leo hii ikiwa umeokoka uitwe ngware. Thank you Lord. Bwana asifiwe. Kuwa kama Daudi, kwa sababu huyo mtu huenda ikawa ni Mungu amempatia ruhusa kama vile alivyosema. Haleluya. Usiishi hapo sababu uliitwa ngware. Haleluya. Si ngware ya asubuhi, ngware ule kuku mwitu. Na Bwana asifiwe. Haleluya. Ako na mambo mengi zaidi hata zile dhambi zako na makosa na maovu yako uko nayo. Haleluya. Kwa sababu Mungu husamehe. Bwana asifiwe. Mungu ako na jambo kubwa zaidi lako, zaidi ya hiyo mistake zako, makosa yako, maovu yako, yale yote umeyatenda A to Z, kwa sababu anasamehe. Bwana asifiwe. Hashindi kama vile paka na panya ukimbizana, kisha paka na baki pale shimoni akitazama yule panya atokee mahala pale, na yule panya ako na njia zingine za kutokea. Haleluya. Mungu ako na njia nyingi zaidi. Waweza kuona watu wanakuchukia dada na ndugu, lakini Mungu Baba yuwakupenda. Waweza ndugu yangu na dada zangu katika Kristo Yesu, uone ni kama umetelekwa na marafiki zako, lakini Mungu ndiye anakuja na kukuambata mikononi mwake. Bwana asifiwe. Yeye ndio kuondolea huzuni zako. Kwa hivyo tunapotazama jambo hili, mipango yako yote ako nayo mkononi mwake. Haleluya. Lakini jambo ni hili, nawe lazima umwamini na usimame strong. Bwana asifiwe. Usimame strong na uachilie mambo yote yale ushayafanya na ushaambiwa na ushatukanwa na ushaitwa na watu wanavyokuona. Bwana asifiwe. Utazame Kristo Yesu. Haleluya. Kuna wakati dada na ndugu, tusikizane vema, tuseme leo hii kilichopita kimepitwa na wakati. You cannot live in the past. Huwezi kuishi kwa wakati uliopita. Wamisri walipofanya wana wa Israeli kuwa mateka, Bwana asifiwe. Walipoambiwa sasa wakati wao wa kuondoka umefika, Bwana asifiwe, haleluya. Na njia ikapatikana pale katika ile bahari ya Shamu. Nataka tuangalie na tutazame vile Mungu alivyotenda. Bwana asifiwe. Waliokuwa nao pale awali ilikuwa ni mateso. Amen. Ilikuwa ni dhuluma. Ilikuwa ni kuonewa. Mpaka siku ile Musa alisimama kando ya bahari na kuinua mkono wake juu na kusema, ngojeni muone mkono wa Mungu utakavyofanya leo hii. Bwana asifiwe. Kama utakavyofanya leo hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile mkono wa Mwenyezi Mungu utafanya hata hapa leo hii. Haleluya. Waliposimama pale, shida na tabu iliwaandama. Maaskari waliwaandama na mapanga. Mto ndio huu, hawezi kuvuka. Tabu yao ikawa kubwa. Wakawa na kiwewe, tufanye nini? Mawe kwa mtumishi kuhani wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini leo hii ama na dakika hiyo, Mungu alitaka wasahau kule walitoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaona nguzo ya moto ikisimamisha farasi wa Farao, na Mose kuinua mkono wake juu, bahari ikafunguka. Haleluya! Na wakavuka. Mungu akafanya wasahau kazi ngumu walioifanya kule Misri. Haleluya! Na wakavuka upande mwingine. Long story. Na walipofika ng'ambo ingine, Nini ilifanyika? Nataka uniambie, ile bahari ilikaa kama imefunguka? Haikukaa kama imefungika. Haleluya. Bahari ilifunga kusema that chapter is closed. Bwana asifiwe. Hiyo chapter ya shida na tabu kule Misri imefungwa. Bwana asifiwe. Ni wachache sana katika hiyo group ilisema ni heri tungelikuwa kule Misri tukila malenge. Bwana asifiwe. Kama hivyo nakwambia leo hii, huwezi kuishi kwa wakati uliopita, ishi kwa wakati ambao uko sahihi na yale yatakayokuja, na umtarajie Mungu. Bwana asifiwe. Bwana wakati alikuwa akinena haya, ni kwa sababu watu wengi hapa, hata ukiuliza, mimi ujiuliza, umejiuliza even from 2021, 2019, hata 2000, ukijiuliza tu maswali, hakuna wakati upata answer. Mbona niko hivi? Mbona niko vile? Mbona watu wananidharau? Bwana asifiwe. Angalia kutoka siku ile ulianza kusema hivyo. Badilisha nia. Badilisha mawazo. Haleluya. Ni lini utajiona wewe ni huyu instead of hiki? Ni lini utajiona ni mimi instead of kimtu ama kimwanamke? Bwana asifiwe. Anza kujiona mwanamke mstahivu wa heshima, mwanamke, mwanaume mstahivu wa heshima. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukijidharau utadharauliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyumba haijengwi kama ya mwenzako. Waweza kuwa unaishi hapa kwa tajiri uko pande hii, maskini wewe uko hapa. Lakini kwa tajiri hakuna lolote pale. Lakini kwa maskini kuna jambo la ungu. Bwana asifiwe. Amesema maskini ni wake. Bwana asifiwe. Tunataka leo hii tuvunje yaliyopita, tuingie na tufunge hiyo chapter, tuingie kwa yale ambayo yaliyomo sahihi. Haleluya. Mungu akija kutenda mambo mapya, because once umeanza kuishi katika ile mambo nilifanywa, nyanya alisema, babu alisema, sijui nani alisema. Bwana asifiwe. Utaishi ni kama mtu ako kaburini. Haleluya. Zidi kuwa na miondoko ya kiroho. Bwana asifiwe. Uishi katika miondoko ya kiroho, miondoko ya kiroho na njia za kiroho, usemi wa kiroho. Bwana asifiwe. Hatutumii roho wa Mungu vile inavyostahilika. Roho wa Mungu tunamtumia hata sio theluthi moja, na ndio roho msaidizi. Bwana anasema call unto me, niite na nitafanya. Nililia na kufuta machozi. Wewe huenda kulilia watu, wewe huenda kuita watu wa kwenu na marafiki. Haleluya. Umejianika ni kama mtu ambaye yuko uchi. Umejianika. Umejianika. Haleluya. Hujambo usiombewe. Wewe ombewe ikiwezekana. Lakini wakati sauti yako unaipaza, wapazia nani? Unapazia sauti yako nani? Unampatia mtu maneno nani? Angalia ule unapatia maneno. Kama yeye ni tarumbeta, kama yeye ndio leo hii amekuwa ndio nation. Bwana asifiwe. Haleluya. Je, wajua ukizungumza kuhusu watu wengine negatively, kazi yako ni kusengenya negatively. Bwana asifiwe. Hakuna maneno unaweza ongea huyu ndugu mazuri, hauwezi ongea kuhusu yule msichana vizuri, huwezi kuongea kule mama vizuri, kwa ule mzee huwezi ongea vizuri, kwa mtoto wa nani huwezi ongea vizuri. Bwana apewe sifa. Jina la huyo mtu limekuwa ndio ombi lako, give us this day our daily bread. Tupatie leo hii mkate wetu wa kila siku. Haleluya. Kama wana Victory mnataka tukue leo hii, wacheni tuyamwage chini. Haleluya. Wacheni tuyamwage chini. Tuishi katika njia ya uungu. Amen.
Haleluya. Ukizidi kuongea kuhusu mambo ya yule na wale kila siku, kila kuchao. Hey, haleluya. Ati ndio mkate wako wa kila siku. Nami nakwambia pia leo hii, omba sana, uzidi kuomba sana, usije ukakose chakula chako cha jioni. Bwana asifiwe. Usije ukakose chakula chako cha jioni, maanake umefanya wengine ndio mkate wako wa kila siku. Bwana asifiwe. Maisha tunapowatazama na njia ya uungu kweli sio rahisi. Bwana asifiwe. Sio rahisi kila siku, lakini angalia, unaweza make a difference. Unaweza leo hii fanye mambo tofauti na yale ulifanya hapo jana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Waswahili husema riziki ni kama ajali. Na nakutangazia dada na ndugu katika Kristo Yesu, ukimwomba Bwana vizuri na ulitie jina lake kwa haki na kwa kweli, maana yule roho tulipewa si roho wa uongo, ni roho wa kweli, true spirit of God. Bwana asifiwe. Tukimwomba Mungu vizuri, dada na ndugu, leo hii, kesho waweza kuamka ukiwa mtu tofauti na umake a difference, ufanye mambo tofauti. Hata mimi mwenyewe binafsi, katika hali ya kutazama na kuangalia na kuona vile ulimwengu ulivyo, maisha sio rahisi. Bwana asifiwe. Ya kila siku, rudishia Mungu shukurani unaporauka, mwambie asanti wewe uishie milele na milele. Nimeona jua la siku hii ya leo, nimeona siku ya leo. Kuna tofauti ya kuona jua na kuona nini siku ya leo. Pumzi nipumuayo, umenilisha, umeninywesha, umenivika, sio mimi nimejipatia. Bwana asifiwe. Kuweni watu wa shukurani. Usiwe mtu wa kuamka tu na usiishi tu, ama nimekaa tu, ninafanya tu, kila siku yako ni tu, haipitaji hapo tu. Bwana asifiwe. Fanya mambo tofauti kuliko yale unayofanya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nanena na jamaa wengine, sitawataja, nikawaambia hiyo mambo ambayo tuko nao ya tu, nitafanya tu, ni kama kulazimishwa tu, sivyo? Lakini wakati nasema naenda kufanya, kwa sababu kelele ya wanadamu haiwezi fanya ufanye kazi. Utakuwa na mawazo mengi ufanyapo kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kuwa moyo safi, ulimi safi, naye Bwana kwako atakuwa na moyo safi kwako na ulimi msafi kwako, dada. Bwana asifiwe. Manake anakuwazia mambo mema na mazuri. Haleluya. Anakuwazia mambo mema na mazuri. Hivi leo hii niko na mtoto, nimpe ulimi mbaya. Bwana asifiwe. Mimi ni kama Mungu wake wa pili. Nimpe ulimi mbaya, nimzungumzie jambo si nzuri, nimwazie mambo sio mazuri. Haleluya. Huyo mtoto hakuna mahali anaenda, kwa sababu hata mimi vile Mungu aishie, ulimi wake utakuwa mbaya juu yangu. Huwezi kuambia Mungu nibariki kama wewe haubariki. Huwezi ambia Mungu nipe kama wewe haupeani. How do you expect to be blessed by God? Unatakaje ubarikiwe na Mwenyezi Mungu na moyo wako ni mgumu, ni mchungu? Bwana asifiwe. Waumwa kwa sababu ya kazi ya wengine, waumwa kwa sababu mtu fulani anatenda. Bwana asifiwe. Utabarikiwaje? Hautabarikiwa. Mifupa yako haiwezi kukaa. Mifupa yako haiwezi kukaa.
Kiwa na unyevu. Haleluya. Tutazameni. Rudishia Mungu shukrani kwa kile ambacho tayari ashakupatia. Haleluya. Na ufanye kazi kwa nguvu. Bwana asifiwe. Kwa yale mambo uyatakayo, au kwa yale mambo akupaye, au mpango ule Mungu amekupangia, au katika ile njia Mungu atakupitishia, mwambie asante. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya hiyo pumzi, hii pumzi niko nayo. Bwana asifiwe. Iwe ni baraka. Bwana asifiwe. Pumzi yako unapoitumia pale ovyo ovyo, pale ovyo ovyo, kumbuka sio yako. Twangoja ibarikiwe. Haleluya. Bwana anangoja leo hii urudishe shukrani, lakini uko busy mshenene kozi. Haleluya. Uko busy mshenene kozi. Atabariki wakati gani? Amekupata aje kukubariki akuta wewe ndio uko na kasheshe hapa. Nyumba yako umeifanya kiwanja ya mapepo. Nyumba yako ndio mnakata watu mizizi. Badala hiyo pumzi aliyokupa urudishe shukrani kwa sababu ya kumtukuza, nyumba yako imekuwa kiwanja cha mapepo. Bwana asifiwe. Kila uamkapo una neno la pepo, kila uendapo kuna mapepo. Bwana asifiwe. Nilinena na watu na wakawa wakusikiza, na neno hilo nalolinena niliwanenea. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaposema neno hilo, ukiwa wewe unaachilia machungu yale yako ndani yako, kuna jambo zuri na kupata. Haleluya. Ukiwacha mambo hayo magumu yako ndani ya moyo wako, kuna mambo mazuri itakupata, mambo mazuri itakupata. Lakini ukiweka machungu ndani yako kila kuchao ni uchungu wa fulani, uchungu wa wale, uchungu nimetendwa, kuna mambo mabaya itakupata. Bwana asifiwe. Hayaji mema. Haleluya. Lazima tuache. Let go. Achilia hiyo yote ya uchungu. Bwana asifiwe. Ikiwa huwezi kusamehe, utasamehewaje wewe? Utasamehe kweli? Utasamehe? Kama usamehe huwezi samehewa. Maringo, mikogo, upuzi mtupu, maringo na mikogo, haugusiki. Wewe ni special, wewe ni nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Usiwaste time na mtu kama huyo, mpite mruke, nenda zako. Haleluya. Atabaki hapo na maringo yake na mikogo yake pale. Haleluya. Mpite akupishe uendelee. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hujiona ni sukari. Haleluya. Na si sukari. Ndani yao ni hata ni pilipili. Bwana asifiwe. Bwana anataka moyo uliopondeka, moyo umeshuka ngazi, moyo umeshuka ngazi, moyo ambao umejikosa kabisa, moyo ambao umejivika magunia badala mataji kujiwekelea. Haleluya. Bwana anataka moyo kama huo, naye ndio aweke kinara cha taa yake mahala pale na upendo. Haleluya. Chuki, usichukie na wewe usije ukachukiwa. Usilaani na wewe usije ukalaaniwa. Wakati unalaani, si yule anakulaani, utatoa laana mahala fulani. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, tunataka leo hii kupiga mambo ambayo yamekuwa yamekita mizizi kwetu, tupige konde. Bwana asifiwe. Liondoke ndani yetu, tuumbike tena upya katika Kristo Yesu. Waweza ona kama napiga domo tu, lakini yale nilikupa ni mambo, ni maneno ya busara katika Kristo Yesu.
Siku ya okota. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakwambia tena kabisa kabisa, ukiachilia mambo hayo yaondoke ndani yako, mambo mema utaanza kuwaona yakija kwako. Mbegu nzuri, matunda mema, yale utakuwa ukilia. Bwana asifiwe. Kuna jambo nakwambia leo hii, dada na ndugu, ukitaka kidonda chako kipone, ukitaka kidonda chako kipone, wacha kukigusagusa. Aliye na hekima atajua kile inamaanisha. Ukitaka kidonda chako kipone, wacha kukisumbua, kukigusagusa. Haleluya. Wacha kipone taratibu. Bwana asifiwe. Taratibu. Hata Bwana alisema mtakuta wengi wako na vidonda, vidonda hivyo msisifungue. Haleluya, waponyeni. Bwana asifiwe. Kazi ya Bwana, tuone nguvu ya Bwana, upendo wa Bwana, tuone uhai wa milele na milele. Bwana asifiwe kanisa. Kidonda ukitaka kipone, wacha kukigusagusa. Ukitaka urafiki wako urejezwe tena upya, wacha kwenda kuambia wewe unakumbuka ulinifanya. Hiyo ni kidonda umeponya. Si nikufungua umefungua. Wakati wewe ulifanya mambo mengi kama yale. Yes, kuna mtu unaweza ambia wewe kumbuka kile ulisema ama ulifanya. Wewe ndio ulileta chuki hapa. Wewe ndio umeleta maneno sio hapa. Lakini jambo ambalo limepitwa na wakati, Bwana asifiwe. Jambo ambalo limepitwa na wakati lizike. Kwa sababu mengine mapya yameanza. Yale yashapitwa na wakati. Haleluya. Wakati unaachilia, tunaachilia yote yale ulikuwa unayajua. Si kusema ati haujali kwa sababu ya huyu. Siwezi kusema naachilia yote. Namjali, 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 namjali. Bwana asifiwe. Watu sema I don't care, sijali, na anaenda zake. But huyo mtu ninamjali. Manake huyo mtu kila niketipo, kila nilalapo, ni mtu wa karibu. Amen. Ni mtu wa karibu. Hiyo kusema I don't care, atafanya nini? You care. Bwana asifiwe. Kristo Yesu ana care kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Kristo Yesu ana care kwa sababu yetu. Anakutazama vema, anakuchunga vema. Hakuna ada hata moja shilingi ama ngapi amekuitisha. Anakuchunga vema. Na anazidi kufanya mema hata leo hii. Haleluya. Haijalishi hata ukiachilia yote, si kusema ati umemsahau na huyo mtu. Haleluya. Hujamsahau. Wewe jua ya kwamba kuna jambo dada na ndugu nakwambia leo hii. Wewe ndio tatizo. Jitazame sana uone ya kwamba wewe ndio tatizo. Amen. Unaona ya kwamba ukitaka kujua ni mtu gani, ni wewe mwenyewe utajidhibiti. Amen. Ni wewe mwenyewe ujidhibiti. Haleluya. Wewe tu pekee ndio utakayeweza mambo haya yote, kujidhibiti. Kujidhibiti ni nini? Weka kidhibiti mwendo, weka governor kwa mdomo wako. Amen. Weka governor kwa si governor wa matangi. Hapana, ni ile ingine ya kukata spidi yako kulingana vile unavyoenenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tufungue Proverbs 4. Mimi sitaweka, mimi na to break tu sahi. Msitie shaka bwana. Proverbs 4. Hallelujah. Proverbs 4. Proverbs 4. Soma mstari wa 25 na 27.
Soma 25 mpaka 27.
Ĩthengerie kanua ke ndeto hotomu, mĩromo mĩhotomu.
Hiyo ni 4, Mithali 4. Mithali 4. Haya, Mithali 4.
24.
Sorry? Usome 25.
Maitho maku ta nĩmarorage o na mbere, imone ciaku nĩcierekagĩre na mbere yaku wega. Araganagia wega ũthiĩro wa magũrũ maku, njĩra ciaku ciothe ikoragwo ikindĩirwo. Menya ũkehũka na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho.
Amen. Hebu soma.
Kinyũkagia kũgũrũ kuume ũũru-inĩ.
Hallelujah. Hebu soma kwa Kiswahili.
Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe mapito ya miguu wako, la mguu wako, na njia zako zote zidhibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni.
Bwana asifiwe. Neno hilo nimekupa inakuonyesha kwamba ama wewe mwenyewe ujue ya kwamba ni wewe peke yako, wewe peke yako na mimi mwenyewe binafsi. Bwana asifiwe. Naweza kujicontrol. Haleluya. Haleluya. Nisiruke niende kule nikacontrol kwengine. Macho yako yatazame mbele. Be focused. Bwana asifiwe. Na kope zako hizi za macho zitazame mbele yako sawa sawa. Uone mbele sawa sawa. Wacha kuona ya mwingine. Bwana asifiwe. Wacha kutazama ya mwingine. Haleluya. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Wachana na ya mwenyewe. Bwana apewe sifa. Wachana na kazi ya mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia kule uendako, be focused. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Bwana asifiwe. Wewe sawazishe mapito ya mguu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha kuangalia mguu wa mwingine kule unapita, ni wewe, because wewe ndio unatakiwa uwe na control over yourself. Bwana asifiwe. Wewe ndio unatakiwa udhibitike wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu shida sio yule, shida ni wewe, shida ni mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na msinichukie. Bwana asifiwe. Sababu saizi najua kuna wengine wanachemka. Bwana asifiwe. Usio haraka kujibu. Bwana asifiwe. Usio haraka kujibu. Kwanza meza hiyo neno. Nikoje mimi ndani yako? Limeze, litafune. Isikunyonge. Haleluya. Limeze. Si uko na Biblia? Hebu soma kwa Kiingereza. Mpe mic, my dear kijana. Mpe mic asome kwa Kiingereza. 4:25 to 27.
Put away from you false and dishonest speech.
Hiyo ni 25.
24.
Nasema 20, 25 to 27.
Onianzie 25. Let your eyes look right on, and let your gaze be straight before you. Consider well the path of your feet, and let your ways be established and ordered all right.
Hallelujah.
Turn not aside to the right hand or to the left.
Amen.
Remove your foot from evil.
Atuache nini? Your eyes iwe focused. Sasa nikuulize, ikiwa una focus kwa watu, si utaanguka? Haki utaanguka. Haleluya. Utaanguka. Macho yako yaangalie mbele na kope za macho yako zitazame mbele sawa sawa, na ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zathibitika. Unapoangalia mapito ya njia zako, pale ukanyangapo, mapito yako itathibitika. Lakini siwezi kwenda ni angalia yule, angalia huyu, angalia, ona watu utaenda ukijigonga. Bwana asifiwe. Ushaona mtu akienda kufanya window shopping tao na kioo amepata ni kisafi. Anaona kitu nzuri, ana mtu aya. Manake kile kimemsumbua ni ile nguo iko pale ndani. Amesahau kuna kioo. Sijui kama mtu fikiria ati zimewekwa wazi. Ushaona mtu akidunda?
Ushaona mtu ameenda katika ile duka ya chips, akakuta ule kuku anazunguka, eh? Akakuta ule kuku anazunguka, akasimama pale na ile mashini haikosi kuzunguka, si ndio? Kuna mtu ameangalia huyo kuku na inamwaga na anafuata tu mafuta vile tunaanguka pale chini, anatazama tu. Unaona mtu afanya kile ufanya huyo mtu, saa ingine huyo jamaa hana hela, si ni kweli? Anafikiri huyu kuku hawezi katwa kuota na kanaweza katwa kuota, si ndio? Anaingia pale anakuta mtu mwingine hata muangalii huko, anararua manofu na chips, anaenda pale, kuku ni pesa ngapi? Anaambiwa full ni hivi, nusu na kuota ni hii. Nataka kuota. Lakini unajua chips haipimi kuota, si ndio? Hakuna, hii lazima ununue full. Anasema sawa. Na anakula, lakini huyo mtu ukiangalia hakuwa anataka kula. Bwana asifiwe. Si kula alikuwa na haja nao kula, ni vile aliona mzunguko na ile kitu inakuwa brown, eh? Ile tamaa, ile tamaa, si ndio? Unakuta hata mwingine amekaa kwa kioo, anatembea kwa kioo, na hapo nyuma yake ni restaurant ama mkahawa, na kuna mtu anakula chakula zake. Huyu mtu anakula chakula, anaona mtu mwingine amekuja hivi, na mtu ni kujiangalia, anajiangalia kwa kioo. Huyo na ule mtu amuoni. Bwana asifiwe. Ule ni unini, ako na umaridadi wake. Huyu naye mwingine amekula kwa sababu ya ile chakula anaona kikizunguka pale. Haleluya. Jambo ni hili. Na kwa sababu ameweza kula, akakata kakota pale na chips, sasa akaweza hata kula Fanta. Huo ni mpango ambao alikuwa hauko ndani yake, si ni kweli? Mpango ni kwa sababu aliona ikizunguka. Mtu aendaye kwenye hoteli uja moja kwa moja mpaka pale mlangoni wa hoteli na kuingia ndani, na akasoma labda kuna menu ama akaangalia pale, na akiona ile menu imezidi mfuko wake, labda uchukua jaga, naomba glasi, na kunywa maji, anatoka. Si ni kweli? Lakini ule wa kuona ni hatari sana, sababu ameona zikiliwa na ataka kula. Bwana asifiwe. Wacheni macho yetu yatazame mbele. Meaning usiangalie upande huu, ati usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Ondoa mguu wako maovuni. Bwana asifiwe. Yaondoe. Usiakumbuke yale yalipita, dada na ndugu. Ondoa mguu wako maovuni. Haleluya. Wacha mtu mwingine asiweke katika hali ya kishawishi. Huyo mtu akwambia ndio hii, ndio hii. Bwana asifiwe. Hata nakuletega. Bwana asifiwe. Haleluya. Isaiah 26:3. Isaiah 26. Mimi namalizia. Leo msini 26. 26. Isaiah 26:3.
Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩrie harĩ we-rĩ, nĩwe ũgatũũria na thayũ mũkinyanĩru, nĩ ũndũ nĩakwĩhokete.
4
Tũũrai mwĩhokete Jehova tene na tene, nĩgũkorwo Jahu Jehova nĩwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene.
3 hapo 5.
Amu-rĩ, nĩanyihĩtie arĩa matũire kũndũ gũtũũgĩru mũno, o itũũra-inĩ rĩrĩa itũũgĩru akarĩgũithia arĩkurumanĩtie thĩ, o nginya akarĩaragania rũkũngũ-inĩ.
Amen. So my brother, kwa Kiswahili mpaka hapo. 26:3.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Kwa kuwa amewashusha wakaao juu, mji ule ulioinuka aushusha, aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini.
Bwana asifiwe.
Yaani Bwana atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea. Usipomtegemea Bwana hautalindwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Bwana asifiwe. Huyo ndio mtu Mungu atakaye nini? Mlinda. Naye yule ambao kwa imani anamtegemea Bwana. Haleluya. Si huyu, yule, wale, kule, huku news. Bwana asifiwe. Hebu nikuulize dada na ndugu, leo hii uko na news gani zako? Bwana asifiwe. Jiulize leo hii una taarifa gani, uko na habari gani zako? Waweza sema hizi ndio taarifa zako zaweza kusomwa nzuri, na lakini mwenyewe unajua kuyasoma ni gani? Waweza toa zako nzuri. Nani atasoma zako? Ushaangalia mambo hayo? If I don't remain focused, nisipokaa nimetazama mbele, waache pale. Si mnasema maidho ya kiora inafanya nini? Haizui ng'ombe kunywa maji. Haleluya. Hebu angalia Yesu Kristo, ni maidho ya shiora ngapi aliona? Si alikuwa na maidho nyingi ya shiora, Mafarisayo, waandishi, maaskari, na bado neno la Mwenyezi Mungu, tukutaneni mlimani. Na huku anapatia watu 5,000 na wanawake 500, 5,000 chakula. Bwana asifiwe. Chakula Mungu anakibariki kutoka juu mbinguni, samaki wawili na mikate mitano, na bado anabaki na masazo. Angekuwa akisema wale wananiambia, wale wanasema, je, angepeana chakula hicho? Hakingebarikiwa. Lakini ndio unasikia kwamba stay focused. Haleluya. Bwana asifiwe. Atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea Mungu. Mwana wa Mungu alitegemea babaye. Haleluya. Yesu Kristo alimtegemea Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, katika amani kamilifu, kwa kuwa anamtumaini. Vivyo hivyo nasi twatakiwa kuwa vivyo hivyo kama vile Kristo Yesu alivyo, kumtumainia Mungu Baba. Otherwise hangelisema Mungu Baba, hawa umenipatia ndio hawa, na hakuna hata mmoja amepotea. Amen. Hakuna hata mmoja amepotea isipokuwa ni ule upotevu. Sasa Baba, kwa sababu mimi naja kwako, mimi nami nawacha mikononi mwako. Unaona hiyo handover? Unaona hiyo handover? Anahandiana over. Na ukijua amesema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Jehova ni mwamba wa milele. Bwana asifiwe. Mtumaini Bwana kwa yote. Na ndiposa nimetoka kukuambia kama unayasahau, yamwage chini, yasahau yote yaliyopita. Bwana asifiwe. Mtumaini Bwana siku zote, maana Jehova, Bwana Jehova ni mwamba wa milele, kwa kuwa amewashusha wakao juu. Unajua wakao juu ni wengi. Haleluya. Anawashusha wakao juu. Mji ule ulioinuka aushusha, aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini. Bwana asifiwe. Anabomoa. Na niliwaambia dada na ndugu, sio kwa sababu unakula, unakunywa, unashiba na pale kuna masazo. Bwana asifiwe. Muji bomolewa. Siku ya kujiliwa kwako ni kama kufumba na kufumba macho. Ujipate kwenye street, ujipate kwenye aibu. Ole wako. Bwana asikupate katika hii hali. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni tuenjoy, tufurahi matunda ya wokovu wetu, na katika kisima cha Bwana tuteke maji ya wokovu. Bwana asifiwe. Be focused. Angalia Kristo Yesu kule aliko. Wachana na Bwana asifiwe. Wachana na mimi niachane na wewe. Haleluya. Achana na huyu, angalia Bwana. Achana na huyu umekaa karibu naye, angalia Bwana. Achana kunitazama, angalia Bwana. Bwana ape sifa. Usije ukajikwae kwa sababu hauoni njia. Bwana asifiwe kanisa. Na Mungu Baba atashuka wakati ule ufaao. Bwana asifiwe. Neno hilo ni tamu na Na ni nzuri. Ya mwisho nifunge, hebu tusikize. Amka, amka tu nimalizie. Si usisimame, lakini wacha ka usingizi, eh? Wajua watu wengine sana huona watu wanatembea hii dunia, mnakula mnakunywa na wao, lakini hamjui watokako. Haleluya. Waweza kuona mtu Yesu Kristo amemfanya akatembee juu ya maji, si ndio? Si Yesu Kristo alitembea juu ya maji? Akatembea juu ya maji, akija akaitwa nini? Aliitwa nini na mitume? Ghost, pepo, shindwe, riswe, sio? Na yeye anakuja tu kwa merikebu. Eh? Peter, kama wewe ni Bwana niambie nije, si ndio? Kama ni wewe Bwana niambie nije. Njoo. Akawa welcome, sivyo? Akatembea juu ya maji. Alipotembea juu ya maji, tashwishi ikamuingia, akaanza kuwa mfupi, sio? Akaanza kufupika. Sasa tena akaanza nafa nafa nafa, sio? Anazama, lakini ule mkono wa kuume wa Bwana ukamuokoa. Amen. Hakumwekelea kwa mabega, walienda chomboni wawili kwa wawili. Bwana asifiwe. Walienda chomboni pale wakiwa juu ya maji. Na leo hii mtu aweza kuona akienda juu ya maji aseme anatembea sababu hajui kuogelea. Amen. Aseme angalia kile kinatembea juu ya maji kwa sababu hakijui kuogelea. Hajui ni Bwana amefanya utembee juu ya maji, yeye ndiye anaogelea. Haleluya. Si Baba akuokoe na akupe, akuangazie nuru ya uso wake. Najua wengi hawakushika kile inamaanisha. Bwana asifiwe. Yesu alitembea juu ya maji, Peter akatembea juu ya maji, akawa na walaki, akaanza kuzama. Bwana akamuinua akamwambia twende chomboni, akatembea. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawe waweza ona mtu anatembea juu ya maji useme hajui kuogelea. Wewe hauna ni nini uangalie amefanya atembea juu ya maji? Lazima aogelee. Bwana asifiwe. Unarahisishiwa mambo na Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukawa unatembea juu ya maji badala ya kuzama wewe na mavazi yako. Maanake Yesu Kristo alitembea na mavazi yake bila hata kuguza maji. Na Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen and amen. Hallelujah.